Watching DuniaTV, ulimwengu wa kisoka, sauti ya mashabiki duniani.
Na washabiki na wapenzi wa klabu zetu ndio waathirika wakubwa wa hizi vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Tusipowalinda mashabiki wetu hawa, Mheshimiwa Waziri, kuna siku pale tutacheza na kusiwe kuna mtu hata mmoja uwanjani. Nakumbuka miaka ya nyuma, Mheshimiwa Waziri, kwenda mpirani zamani ilikuwa ni jambo la kihuni. Ukienda mpirani kutazama mechi, sisi tukiwa wadogo wazazi wetu walikuwa wanatuzuia kwa sababu ilikuwa inaonekana viwanja vya mpira ndo sehemu za wavuta bangi, viwanja vya mpira ndo sehemu za wahuni. Kwa hiyo watoto wadogo walikuwa hawawezi kupewa hata fursa ya kwenda uwanjani. Lakini pia maeneo hayo miaka ya hivi karibuni ilikuwa pia inaonekana ni maeneo ya wahalifu. Ukienda pale basi kama hujaibiwa simu utakabwa, si ndivyo jamani? Na ikapunguza idadi kubwa sana ya watu kuruhusu aidha watoto wao au wake zao kwenda viwanjani. Lakini leo kwa usalama ambao nchi yetu imefikia, tunaona sasa hivi mtu anaweza akamshika mtoto wake na mkewe wakaenda uwanjani. Hizi ni jitihada kubwa sana zimefanywa na serikali yetu, kwanza ku maintain usalama. Lakini twende kwenye fikra. Fikra ya unyanyasaji wa kijinsia na watoto bado ipo katika jamii zetu. Kwa hiyo tumeweza kufanikiwa kwenye kulinda usalama kwamba watu hawa hawawezi kufanyiwa vitendo vya uhalifu hadharani, lakini kwenye fikra za watu bado hili jambo lipo. Sasa tusipochukua hatua madhubuti kabisa kuhakikisha tunalinda hii jamii yetu, sisi pia wanamichezo tutawapoteza wachezaji mahiri kwa sababu watakuwa hawana maadili. Lakini pia tutawapoteza mashabiki wetu ambao wamekuwa ndio nguzo kubwa ya maendeleo ya vilabu vyetu. Kwa hiyo tulivyopata fursa ya kuona na sisi kama vilabu tunaweza kusaidia kujenga maadili ya jamii zetu, tuliwasiliana na wizara, kufanya vikao kadhaa na Mheshimiwa Waziri na ofisi yake, na tumefanikiwa kwa kweli. Na leo kama alivyotangaza Mheshimiwa Waziri, Young Africans inakuwa ni klabu ya kwanza katika taifa letu la Tanzania kuunga mkono vita dhidi ya ukatili wa kina mama na watoto. Na kupitia klabu yetu kama Mheshimiwa Waziri alivyosema, na nikupongeze Mheshimiwa Waziri, you are very creative. Yako mambo mengi ambayo serikali inaweza kuyafanya na ikawafikia watu wake. Lakini kwa pamoja tukishirikiana kupitia window hii ambayo umeiona Mheshimiwa Waziri ya michezo, ujumbe utafika haraka sana. Kwa sababu wanachama na wapenzi wa vilabu hivi wana taarifa ya kila siku ya kitu gani kinaendelea kwenye taasisi zao. Na mimi niwapongeze wanahabari, haya yote pia na sisi kama vilabu hatuwezi kujisifia kwamba taarifa zetu zinafika isipokuwa kwa nguvu ambayo wanahabari wanaifanya. Kwa Mheshimiwa Waziri, wanahabari ni wadau muhimu sana. Sisi pia tunawategemea katika hili jambo. Lakini kwa kupitia window hiyo ambayo Mheshimiwa Waziri umeielezea, sisi kama club kupitia platform zetu tutaweza kubeba ajenda za wizara yako, tutabeba ajenda ya serikali ya kuelimisha jamii yetu jinsi ya kujilinda na madhara ambayo yanaweza kutokana na unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia taarifa za namba, umehitaji Mheshimiwa Waziri hapa namba 116. Naamini watu wengi hapa hatuifahamu hiyo 116. Niko sahihi jamani? Watu wengi hatuifahamu hiyo 116. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka nikuhakikishie leo tukitangaza 116 kupitia platform za wanamichezo na kwa msaada wa wanahabari, hii 116 inaweza, ukifanya research, kutakuwa kuna percent kubwa sana ya Watanzania wameifahamu 116. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi nikupongeze kwa kuwa na ubunifu wa hali ya juu na kuona jinsi gani vilabu vinaweza.